Langu naitwa Evelyn Shedrack Mwanyanje, natokea Mbezi Beach. Nilikuwa nasumbuliwa na hormone imbalance.
Hormone imbalance.
Ya, kwa mujibu wa madaktari.
Aha.
Nilikuwa ikinisumbua kwa muda mrefu. Nilikuwa nikipewa dawa nazitumia, lakini nakuwa siponi kabisa. Nikiacha kuzitumia nakuwa naendelea tu kwenda kwenye siku zangu, damu zinaendelea kutoka.
Zinaendelea kutoka.
Nimekuwa nikienda hivyo tokea 2017 mpaka mwaka huu, yani ni hivyo tu kutumia dawa, nikiacha inaendelea. Mwaka huu mwezi wa kwanza nikabadilisha dawa, nikawa natumia dawa zingine, lakini haikunisaidia, yani ikawa inaendelea kutoka, yani mpaka nikapungua kabisa kwa muda wa miezi mitatu, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa
Kwanzia
kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, yani naishi
unaendelea kuwa kwenye siku zako.
afu yani ni zile nyingi, yani kwa siku naweza nikatumia hata pedi 12, yani
Can you imagine about the lady?
nilikuwa nimekonda sana, afu yani nikawa tu nipo hivyo. Sasa nilikuwa nawaza tu kufa kufa kila siku kila siku, mpaka watu ninaoishi nao nikawa nawapa namba za ndugu zangu, nikasema ikitokea chochote mtawapigia ndugu zangu, yani ikiwa namaanisha kwamba yani huenda nikafa hivi.
Kufa. Unakufa.
Yani nilikuwa nimekata tamaa kabisa, nikawa najiuliza mimi nikasema dawa sitatumia, ila leo ndo mara ya mwisho nataka niende kanisani kumwomba Mungu. Asiponisaidia basi nitaenda kweli kwa mganga. Kama kweli ameamua mimi nipotee, basi acha iwe hivyo. Nilivyokutana na huyo mama Elika nikawa namuelezea, ndo akaniambia nitakuelekeza utaenda, mimi sitaki kuongea sana, ila wewe tu ndo utaenda kujionea.
Erika, nenda wewe utaenda kujionea mwenyewe.
Moyoni nikawa nasema Mungu, naomba ukajifunue kwangu kupitia huyo mtumishi wako Daniel, japokuwa simjui.
Simjui, sina namba zake, simfahamu. Naomba ukajifunue. Kambi. Aha.
Ndo ilivyofika siku hiyo, ilikuwa Jumamosi iliyopita.
Aha. Jumamosi iliyopita
Akaniambia we nenda, mimi nitabaki hapa kazini na wengine basi.
ndio mara ya kwanza kuja.
Ndo nikawa nimekuja. Nilivyofika tu hapo mlangoni nilikuta watu wapo kwenye kama kuabudu, walikuwa wanaimba nyimbo ya kuabudu. Yaani nilivyoingia tu hapo ndo kwanza damu zikawa zinatoka nyingi zaidi.
My Lord.
Nikasema hivi kuna kupona kweli hapo? Nikasema lakini acha iwe ninavyokuwa, lakini hii pedi nitakayoitoa sitovaa tena. Ndo hivyo mtumishi akame
Nilipokuwekea mkono hapa nini katokea sasa?
ulivyoniwekea mkono baada, yani nilivyosimama hapo madhabahuni napo ikaongezeka, lakini baada ya kutoka naisikia.
Unaisikia.
Baada ya kutoka hapo nimeenda kukaa pale
Nikakuwekea ukaanguka.
nikaanguka. Baada ya hapo nikasimama, ukaniombea tena, nikawa nimetoka nimeenda kukaa. Nimekaa nikaanza kuona mbona kama haitoki vile, nikatoka hivi nikaenda
Anaanza kujihisi imekatika. Ulitembea juu ya hakuna gumu kwa na wagonjwa wanapo wafanya njia pasi. Inua mikono yako mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Ukaanza kuhisi mbona kama haitoki tena.
nikaanza kuhisi kama haitoki tena.
Aha.
Baada ya hapo nikaendelea kukaa mpaka ibada inakaribia kuisha, nikawa napigiwa simu kazini kwamba niende. Nikawa nimetoka. Mama tena akanipigia simu akaniambia ibada imeisha, nikamwambia haijaisha ila wananisumbua kazini. Akaniambia we rudi tu. Nikarudi tena. Ndo wakaanza tena kutaja majina ya Mungu, El Nini na nini, Mungu mponyaji, Mungu mwezeshaji. Tukaendelea kuomba. Nilivyotoka pale nikajikuta nina amani, yani nina furaha. Tokea siku ile sikuziona tena damu wala sikusikia tena maumivu yoyote.
Mpaka leo. Celebrate Jesus. Unaweza piga makofi na kumshangilia Bwana.